Nimtaje Mheshimiwa Justina Rahi, atafuatana na Idi Kasim Idi. Mheshimiwa Dr. Hamisi Gwangwala ajiandae.
Nakushukuru sana mwenyekiti kunipa nafasi na mimi kuchangia hoja hizi za kamati ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo. Na mimi nielekeze mchango wangu wa kwanza kwenye Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisema kilimo, lengo la msingi kabisa la kilimo ni kujitosheleza kwa chakula, na la pili ndio kupata kipato, na usalama wa nchi ni kuwa na chakula. Na ndio maana rais wetu mpendwa katika kipindi chake cha miaka mitatu amekuwa akiongeza bajeti ya kilimo mara tatu katika miaka mitatu. Bajeti ya kilimo imetoka bilioni 254 mpaka bilioni 970 na kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nawapongeza wakulima wadogo wadogo ambao kwa asilimia 90 ndio wanaifanya kilimo katika nchi yetu. Hao wameleta usalama wa chakula katika nchi kwa mazao makuu ya chakula. Tuna usalama wa chakula kwa zaidi ya asilimia 103, lakini bado tuna upungufu wa mazao muhimu kama sukari, mafuta na ngano. Na hizi Mheshimiwa Mwenyekiti ndio tunaziagiza kutoka nje na tunatumia fedha za kigeni, takriban tunatumia trilioni karibu 1.3 kuagiza hivi haya mazao. Lakini tujue kwamba tunaombaga Mungu ibariki Tanzania, nchi yetu imebarikiwa, amesema wenzetu. Kuna potential nyingi ya kuachana na upungufu wa haya vyakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumesema kwamba ardhi inayofaa kwa kilimo na ndio inatumika kwa kilimo iko zaidi ya hekta milioni 44 na tumeweza kutumia asilimia 38 mpaka 40. Tuna potential za irrigation hekta milioni 29 na pointi, lakini bado sisi tunazalisha chakula tunaingiza. Hili jambo naomba tuweze kusaidia Wizara ya Kilimo ipate fedha za kutosha tuondokane nazo. Kwenye sukari, tukiacha threats ya juzi ya mvua kubwa kwamba wameshindwa kuvuna miwa na tukapata changamoto kubwa ya sukari, lakini tulikuwa tunaenda vizuri. Ile sugar gap imetoka tani 120,000. Mwaka jana tulikuwa na gap ya tani 30,000 na hizi zingeenda kwisha kwa sababu ya kuongeza viwanda. Na mimi naomba katika kuachana na changamoto ya sukari, wizara ikawekeze kwenye kuzalisha miwa, lakini kusaidia viwanda vidogo vidogo ambavyo vingeweza kufunguliwa locally. Kwa mfano kule kwangu Manyara kuna Manyara Sugar ilikuwa inazalisha sukari guru, lakini sasa hizi sukari nyeupe. Kwa hiyo locally ingeweza kusolve upatikanaji wa sukari. Kuna kiwanda cha Mkulanzi, hii na yenyewe iko special kwa ajili ya kuzalisha sukari ya viwandani, ambapo tulikuwa tuzalishi sukari ya viwandani kwa asilimia tulikuwa tunaitoa nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara ikasaidia kuweka miundombinu, ikasaidia kufanya utafiti ili hawa wapate mbegu nzuri na waweze kuzalisha, na pamoja na kuwasaidia outgrowers. Ikawekeza kwa outgrowers wapate mbegu na vile vile wanunue mazao ya outgrowers. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mafuta tuna gap ya tani karibu 300,000 kwa sababu demand kwenye 570,000 na sisi tunazalisha 200,000. Lakini wizara ilikuwa imeweka utaratibu mzuri wa kutafuta mashamba makubwa Kigoma, Katavi na sehemu nyingine iweze kupanda michikichi ya zaidi ya miche 2,000. Sasa wanahitaji fedha ya kupata mbegu bora, wanahitaji utafiti ili tuweze kupata mbegu bora. Naomba serikali ikatoe hela hii azma iweze kuwepo, tumalize hii gap ya mafuta. Lakini kwa ngano hivyo hivyo tunatumia zaidi ya tani milioni 1 na sisi tunazalisha kwenye tani 200,000. Zaidi ya asilimia 90 ya ngano tunaingiza kutoka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua umaarufu wa Tanzania kuzalisha ngano. Sasa wizara ika-acquire yale mashamba yote yalikuwa yanazalisha ngano pamoja na kupata mengine na kupata wawekezaji na wajenge mazingira rafiki ili wawekezaji waendelee kutuzalishia ngano. Lakini kulikuwa na changamoto pia ya mbegu. Hii changamoto ya mbegu ya ngano hata ya alizeti. Naishukuru ASA inazalisha mbegu OPV, lakini ukienda kwenye Farmers Choice wanataka mbegu pengine, kwa mfano za alizeti wanahitaji mbegu za hybrid. Kwa mfano mbegu ya Hysan kilo moja inauzwa kwenye shilingi 50,000. Ni wakulima wangapi wenye mashamba makubwa wanaweza kamudu? Kwa hiyo aidha serikali iweke ruzuku au waweke nguvu zaidi kwenye uzalishaji wa mbegu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nisiache uzalishaji wa mazao ya bustani. Haya mazao yanaitwa high value crops ambayo return yake ni kubwa sana. Na mimi moja kwa moja niende kwenye shamba la maua lililoko Arusha. Mheshimiwa, lile shamba limekufa, limekuwa pori. Tulikuwa tunapata dola milioni 20 kwa mwaka, hazipo. Kulikuwa na wafanyakazi zaidi ya 4,000, tena wanawake na vijana hawana ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miundombinu kule ikiwepo greenhouse kitalu nyumba ambapo kujenga moja gharama yake inaenda kwenye milioni 20. Zote hizo zinakufa.
Tunaomba serikali ikatoe hela kwa Wizara ya Kilimo ikafufue mashamba ya maua yaliyoko Arusha. Tuna mpaka tuna import. Tunajua demand ya maua roses siku hizi kwenye function nyingi tunazitumia, lakini hatuna, tuzizalishi. Na pamoja na kuwapongeza tu kwamba wameanzisha bodi ya mazao mchanganyiko, lakini pamoja na mazao haya ya mboga mboga ikasimamie ili katika bandari na viwanja vya ndege watengeneze cold chain, haya mazao ambayo ni perishable yaweze kutunzwa vizuri yasiharibike. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mwingine ni kwenye mifugo, Wizara ya Mifugo. Mwenyekiti, tunasema tuna potential kubwa kwenye mifugo. Sisi sijui ni wa pili dunia Afrika kuwa na mifugo mingi, lakini hao mifugo wako kwa nani? Ni wa nani? Tulikuwa na zoezi la kutambua mifugo ambayo serikali Novemba 2022 ilisitisha, ikawapa wizara kwenda kufanya tathmini ya namna gani bora kuweza kufanya utambuzi wa mifugo. Sijui mpaka leo hawajapata majibu, lakini ni muhimu sana kuwatambua mifugo. Ni muhimu ili kupunguza migogoro kati ya wafugaji na wakulima, kudhibiti wizi, lakini serikali pia kuwa na mipango mizuri. Wapi majosho inapeleka wapi vaccine. Kwa hiyo mimi nafikiri hili zoezi sasa, kama changamoto ni fedha, naomba serikali itoe fedha. Ni muhimu sana. Kuna mwingiliano wa mifugo wa nchi za jirani huku kwetu hatuwezi kuwatambua. Kama changamoto ilikuwa ni gharama pengine ya ununuzi wa heleni za kielektroniki ambayo ng'ombe moja ilikuwa gharama yake ni shilingi 1750, mbuzi kondoo shilingi 1000, na kwa kweli hizi zilikuwa kubwa. Sasa wizara waje na majibu kwa umuhimu wa kufanya zoezi la kutambua mifugo wetu, wa review tuone sasa utaratibu mzuri. Kama sio heleni za kielektroniki basi watuambie kitu kingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu mwingine ni kwenye Wizara ya Viwanda. Kwenye Wizara ya Viwanda niende moja kwa moja kwenye WMA, Wakala wa Vipimo Tanzania. Mimi nawapongeza sana. Kwa mara ya kwanza nimeona wakulima wanauza mazao yao kwa kutumia vipimo vya mizani, tofauti na kule nyumba wanatumia ndoo, sijui wanatumia rumbesa na vitu vingine. Nawapongeza. Pia wanafanya kazi nzuri sana ya kupima pampu za mafuta ya nishati, tanki, mpaka mita za maji, lakini hizi mita bado zina changamoto, lakini vile vile mizani hizi za barabarani. Lakini konsani yangu ni kwenye hizi mizani za barabarani ambao wafanyabiashara wengi wenye malori na magari makubwa, changamoto kubwa sana kwao. Sijui kwa nini kuna tofauti, ukitoka mzani huu unaenda mzani mwingine unakuta vipimo hivi ni tofauti. Kwa kawaida serikali za mitaa, manispaa wana mizani zao. Wafanyabiashara hawa wanaweza wakapima gari wakawa na risiti ya manispaa, lakini wakitoka wakaenda tena kwenye hizi mizani za barabarani wanapata vipimo tofauti. Ukisogea ukaenda mizani mwingine unapata vipimo tofauti. Sasa perishable crops hivi, kwa mfano lori ichukue vitunguu kutoka Mangola, ikipita Makuyuni vipimo viko sawa, ikienda mbele pengine mpaka mizani ya njia panda Wahimo imezidi, anazuiwa pale yadi mpaka awasiliane pengine na tajiri wake na kufanya nini. Kama ni vitunguu vile vimeharibika vimeoza.
Asante sana mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu wa mwisho ni vipimo vya mipakani, lazima vipate skana.
Asante sana mheshimiwa, muda wako umeisha.
Asante sana.
Asante sana.